Ndugu watazamaji, karibuni kwenye kipindi chetu kizuri kabisa, Tathmini ya Burudani. Uko na mimi Bahati Joyce aka Queen B, the voice of Africa baby. Kama kawaida yetu tuna tathmini filamu za Kitanzania, yaani burudani yetu imeanzia kwenye the Tanzanian film industry. Tunaangalia kwa kina zaidi filamu mbalimbali ambazo zinazinduliwa Tanzania, na hapa nipo na wageni wazuri sana, wanaenda kujitambulisha. Karibuni sana wageni.
Asante.
Asante.
Mtatuambia jina lako na unafanya mishe gani mtaani, lakini vile vile kwenye filamu yetu hii ambayo tutachambua leo inaitwa Midnight Bride, umecheza nafasi gani? Labda tuanze hapa, dada, karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Jessica Christopher Mtoi. Mimi ni mfanyabiashara lakini pia ni social worker. Na kwenye Midnight Bride nimekuwa kama main character kama Agatha na Mary Rose.
Wow. Agatha na Mary Rose.
Yes, twins. They're twins.
Ah, okay.
Yes.
Na ukacheza sehemu zote mbili.
Yes.
Wow, okay. More questions zinakuja baadaye. Bado tunaziivisha. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Doreen Richard Kilimbe. Mimi ni film producer, script supervisor, script writer na production accountant. Na kwenye movie ya Midnight Bride nimefanya kama script writer, executive producer, producer pamoja na production accountant.
Wow. Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa executive producer.
Yes.
Upo na bosi, tupo na bosi hapa jamani. Ah, wow. Hongera sana.
Asante.
Hongera sana kwa kazi nzuri sana.
Asante.
Wow. Kaka, karibu sana.
Okay, asante. Mimi naitwa Kenneth Msanjila. Ni director, cinematographer, producer na colorist. Kwenye film ya The Midnight Bride nimehusika kama cinematographer na upande wa color, colorist.
Wow.
Yes.
Colorist. Colorist ndio unafanya
Mtu anayefanya color grading ya film.
Ah, okay.
Kubalance mambo ya color, muonekano wa film. Yes.
Aha. Mimi nilikuwaga najuaga tu, yani ni kazi ya cinematographer. Kumbe ni kazi mbili tofauti.
Ni mbili tofauti lakini
Au editor. Yani tofauti ya kwa mfano colorist na editor ni kitu gani?
Editor anadili na timeline ya film. Ile film unaona imeeditiwa inakuja scene, kutengeneza story ile ya footage zilizofanyika location.
Okay.
So colorist anaweka color tu. Afanye yeye anadili na picha peke yake.
Ase?
Yeah.
Hiyo ni kazi. Lakini tupo na producer hapa, kwa hiyo kazi naona zilikuwa nyingi sana.
Yeah. Kuna boss. Zimekuwa ni nyingi.
Hey, Madam Doreen Kilimbe ambaye mwenye bio ya Read More. Umejisikiaje filamu yako imekuwa produced finally, ime air? Labda kwanza kwa watazamaji ambao wanaangalia uwaambie kidogo kuhusu filamu.
So filamu ya The Midnight Bride inahusu binti anaitwa Agatha ambaye ni anatamani sana ndoa, anatamani sana kuwa na familia, lakini pia hajui siri iliyopo kwenye familia yao kwamba ana pacha wake.
Okay.
Aha. Kwa hiyo by the time yuko pale mjini ameachana na bwana wake wa miaka 5, anarudi kijijini ndo anakuja kugundua kwamba ana pacha wake anaitwa Mary Rose aliyelelewa kwenye kituo cha watoto yatima. Kwa hiyo anaanza yani anaenda kukutana na huyo pacha wake. Lakini pia pale tuna B story ambayo Mary Rose na Agatha wanajikuta kumpenda mwanaume mmoja.
Okay. Jamani, tusiharibu ule utamu. Walikuwaga wanasema hadithi njoo utamu kolea.
Utamu Yeah.
Utamkolea. Yeah.
Naona utamu ndo umeshaanza kukolea.
Yeah.
Umejisikiaje kwamba filamu yako ina air kwenye TV?
Nimejisikia vizuri kwa sababu ni ile unatamani kwamba kitu kiko kichwani, unatamani kije kuwa hai. Kwa vile unaona kwenye TV unaona wow, hicho kitu kilikuwa hapa na sasa hivi watu wanaona kile kitu nilichokuwa nawaza.
Okay, kwa watu ambao wana aspire, wanakuangalia your young lady, uliwezaje kufika hapa ulipo?
Ni safari, ni safari.
Ni safari.
Aha. Mimi nilikuwa napenda filamu tokea niko mdogo. Kwa hiyo nilianzaga na rafiki zangu kipindi niko primary, tulikuwa tunatengeneza vicomics, tunachora vikatuni, tunaviwekea vidialogue. Kwa hiyo tukajipa assignment tutengeneze filamu ambayo sio filamu, hivyo vidialogue hivyo. Alafu tukitoka likizo tupeane. Hey, nikajikuta nimetengeneza mwenyewe. Kwa hiyo baadaye nikaanzaga kuandika story kama novel. Then baadaye ndo nikaja kujua, nikawa tu na matamanio kama natamani kufanya filamu na sikujua kwamba filamu ina maprocess mengi hivyo.
Mpaka nilipokuja kupata nafasi ya kwenda kusoma Multi Choice Talent Factory, ndo nikajua naweza kufanya nini.
Okay. Wow. Agatha, sijui Rose unatuchanganya. Kwanza okay. Kwa hiyo kwenye filamu umecheza nafasi mbili ya kwamba hawa walikuwa mtu na dada yake na walikuwa ni mapacha.
Yes.
Ni mara yako ya kwanza kufanya acting au una experience kidogo?
Film ni mara yangu ya kwanza kufanya, lakini background nimefanya skit, stage theater performances mara kadhaa, mara chache, sio mara nyingi, lakini kwa film ni mara yangu ya kwanza kabisa na kupata karakta mbili, it was scary but it was exciting.
Okay. Wow.
Ilikuwa inatisha lakini ilikuwa inahamasisha.
Okay, wow. Kwa hiyo wewe kwenye filamu, yani production, ni mara ya kwanza kabisa kuwa mbele ya kamera kusema kama unafanya acting.
Yes.
Wow.
Ni mara ya kwanza kabisa.
Na ulijisikiaje kufanya acting kwa mara ya kwanza?
Mwanzo nilivyopewa story nilikuwa nina mihemko, yani nataka niende nikafanye. Nilipofika eneo la tukio, kiukweli niliogopa.
Ukakutana na kila Kenneth hapa una
Baada nakutana na Ken na mkamera wake mkubwa unaniangalia.
Ehe.
Director simjui, team naona kila mtu, yani wengi walikuwa na experience, lakini pia nashukuru walikuwa ni watu wazuri, yani walinifanya nijisikie itakuwa sawa, inawezekana, you just have to do it, fanya hivyo
Okay. Training yote ulifanya kabla ya filamu?
mwenyewe.
Ulifanya wewe mwenyewe training, okay.
Yeah, so nilijaribu kupitia vitu kadha wa kadha kuangalia nini maana ya character, unavaeje character, unaishi naye vipi, mpaka imefika siku hiyo ndo
Action. I say. Na ulijisikiaje pia kucheza nafasi mbili ambazo kwa sababu ni twins, yani ni mapacha.
Yes.
Kwa hiyo unatakiwa uwe unakumbuka hapa ni Agatha, hapa ni mwingine anaitwa nani?
Yeah, kuwatofautisha. Mary Rose.
Mary Rose. Kwa hiyo uliwezaje kuvaa huo uhusika afu mbili zote tofauti ambazo unatakiwa uzitofautishe?
Ndo hapo kiukweli ilibidi nielewe character yani umuelewe character wako. Nilimuelewa, ilibidi nimuelewe Agatha ni mtu gani, ana attitude gani, anaongea vipi, anafurahi vipi, anakasirika vipi, na Mary Rose pia. Kwa kuna wakati nilikuwa naelemea, yani utakuta labda naelemea Mary Rose. Mara nyingi nilikuwa kuna wakati naelemea upande mwingine, lakini director alikuwa Kenny.
Umemwangalia Kenny. Kenny na wewe unakubaliana naye?
Ndio.
Kenny, si unajua ukifanya pale ikiwa cut unaangalia sura za watu. If it's good unaona
Yeah.
Anakuzoom, anakuzoom.
yeah, ananizoom, yes. Lakini ilikuwa nzuri
Okay. Okay, maybe tupate experience ya now behind the camera. Kenny, what was experience yako ilikuwaje kushoot hii filamu kama cinematographer?
Yeah. Kwanza ilikuwa tofauti. Nimekutana na challenge nyingi location, lakini kushuti mapacha alafu ni mtu mmoja ilikuwa ndo mara ya kwanza na shuti.
Okay. Kama mazingwambo fulani hivi yani.
Ehe, and then nivo kwanza story yenyewe inatokea kijijini. Alafu unashuti watu wawili, mmoja katoka mjini, huyu amekulia kijijini. Na ukiangalia Mary Rose ni mpole. So ilikuwa lazima ucompose shot na zile mood za shot, kila kitu kiendane na character ya mtu.
Okay. Wow. Kwa hiyo kuna namna kwenye kamera actually una compose settings zinaendana na mood ya mtu.
Yeah. Hiyo ni sasa ni uwezo wako mwenyewe wa kucreate vitu. Kamera unaicontrol tu.
Okay. Okay.
So in terms ukiangalia lighting nilikuwa nafanya, aina za shots zilikuwa unaweza, kwa mfano kama umeangalia movie, scene ambayo Agatha alikuwa amechelewa kuamka asubuhi, jua ni kali.
Okay.
Una scene asubuhi lakini jua ni kali, kwa amechelewa kuamka. Lakini scene ambayo Mary Rose alikuwa ameamka asubuhi kwenye the same location asubuhi, jua lake sio kali kama la kwa Agatha. So ilikuwa lazima utumie, kwa sababu mimi na deal na visual, na present your script na visual. So kujua huyu ni Agatha, huyu ni Mary Rose, imenijenga, imenifundisha vitu vingi. So ilikuwa lazima niwe makini, nijue hizo spot, kama tunaenda kufanya editing au una connect vipi mtu asihisi kwamba huyu ni mtu mmoja.
kwamba Agatha analala sana
Yes,
Ah, Agatha analala sana.
kuliko analala sana
analala
Mary
Mary Rose
sana,
Rose yeye anawahi
anaamka asubuhi.
anawahi kuamka.
kuamka. Kwa hiyo visually unatakiwa uilete watu waione huo uhalisia, yani watu wajue kwamba tofauti.
Wewe inabidi uione unayeangalia. Yes. Yes, na zile shoti ambazo sini walikuwa wako wawili, kufanya mtu asihisi huyu ni mtu mmoja, afili kwamba hawa ni watu ambao
Nitaka niulizie hiyo issue iliendaje? Yani unakuwa Mary Rose na Agatha wote wapo kwenye kamera.
yeah, kwenye kamera, kwenye the same shot. So ilikuwa Kwanza tuli practice and the good thing director ni mtu wa visual. So mimi nilikuwa na shoot nafikiria, I mean editing, na yeye pia akati na director anafikiria editing.
Okay.
So tulikuwa tumeweka movement ambazo zitaturuhusu sisi kufanya hizo cheating.
Ila sasa mtuambie movement gani, sisi hatuelewi. Yaani mnawezaje kuwaweka watu wawili?
Mwenye sielewi. Mwenye
Watu
No,
sielewi.
wawili mnawezaje kuwaweka kwenye TV? Mary Rose na Agatha tunamuona pale, lakini ni
Wanaangaliana.
yeah, ni mtu mmoja.
mtu mmoja.
So ilikuwa ni tunalishoot scene. Ukiangalia kuna scene ambazo ni za Melrose alicheza hata pia Doreen. Kuna ambazo pia amecheza huyo double mwingine.
Aha.
Kuna siku ambayo ilikuwa tuna change schedule, so huyo double hakuwa on time.
Okay.
So pia kuna ambazo alicheza Dodo, lakini pale unaenda tunafanya editing, unamtoa Doreen unamweka sasa huyo Melrose Jesse mwingine.
Okay. Ah.
Yes, na the same way akiwa Agatha.
Okay.
Sasa ambacho kinatofautisha ni jinsi ambavyo Agatha na ile body language yake, ni zile personality ya Agatha na Melrose wakiwa kwenye the same shot ni mtu mmoja, lakini ile personality ndio unaiona wewe inakufanya unahisi mbona kama mapacha.
Okay. Mary Rose na. Ah.
By the way, watu wote wanajua wale ni mapacha kweli.
Wow. Wow.
So hiyo ilikuwa mimi nilikuwa na wish watu waone hiyo story mapacha ni real, hawa ni mapacha.
Umetisha.
So hata shot zao ukiangalia kuna scene ambayo mara kwanza unaonana unaingia chumbani, kuna like una feel huyu mtu ndo anaangalia, huyu ni Melrose anaangalia, anamwangalia Agatha, kuna hiyo connection ipo.
Wow. Na kwa mfano kama Doreen ndo alikuwa wanasema ni stunt double kama ni
Yeah.
Body double.
body double. Asante sana mheshimiwa producer.
Yeah.
Kwa hiyo yani inabidi yule double awe anafanya actions ambazo yule actress anakuja kufanya baadaye.
Na yeye ana switch, kuna muda anakuwa Melrose, ile body language ya Melrose, kuna muda inabidi huyu akirudi kuwa Melrose, yeye inabidi awe Agatha.
Okay. A switch.
Yeah.
Okay, wow.
So ilikuwa pia walifanya casting mtu ambaye mwili wake unafanana na Jesse na Agatha sasa.
Ni kazi. Ah, okay.
So wakiwa wanafanya hata huyu kama anaonekana upande huu ni wanafanana tayari. So na sisi tunakupa shots ambazo huwezi kuwaza kama huyu ni mtu mwingine.
Wow. Ni mtu mwingine.
So uta concentrate na story.
Wow. Very interesting.
Yeah.
Nimependa sana. Ngoja tuende kwenye mapumziko mafupi afu tutarudi tuingie kwenye details. Asanteni sana jamani watazamaji. Tunachambua filamu ya Midnight Bride, imepremia Ijumaa hii iliyopita. Yani kwa kweli mimi kitu ambacho nimefurahia, one, executive producer ni mwanamke na tunaona upcoming Seko Shamte na ambao naona utajitengenezea jina lako wewe mwenyewe kama Doreen Kilimbe. Ndoto yako ilikuwa kuwa producer na unaishi ndoto yako. Labda mimi niseme uwaelezee vijana wenzako ambao wanaangalia. Unajua mtu akiangalia finished product kama hii, yani sijui watu huwa wanawazaje, yani
Movie ya saa moja na dakika 14.
umeona movie ya sali moja, tutaingia kwenye technical, lakini nataka ile overview ya, unajua producer ndio ambayo anatafuta sijui director ndio ambayo atatafuta watu, ndio ambayo, kwa hiyo nataka unipeleke step by step, uliwezaje kufika mpaka unafika MultiChoice, tunakuwasha tunakuzima hivi kwenye TV.
Yeah.
Well, opportunity ilikuja. Maisha Magic Movies waliitisha filamu, nikapata nafasi. Hii filamu kwanza nilipokuwa nasoma, nilikuwa nimeipitch kwa ajili ya graduation film, lakini haikupita. Nikasema niipe nafasi hii hadithi.
Wow.
Yeah. Nimeipa nafasi tena siku hiyo nakaribia birthday yangu, nikaona email, congratulations. Yeah.
Wow. Kwa hiyo hiyo opportunity, hiyo fursa ilikuwa ni ya nini?
Hiyo fursa iko kwa kila mtu.
Okay. Watu wanazitafuta, so it's important yani tuwaelezee vijana kwamba hii fursa uliipataje.
Ehe. It's important. Aha. So hii fursa, MultiChoice wanatoa fursa ya kupata ideas ambazo zinaweza kuwa commissioned kuwa filamu. So fursa ilitokea, tukatumiwa link kwamba linki fulani ukiingia kwenye website yao ile MultiChoice, ukienda Maisha Magic Movies utaona pale commission film, unaandaa pitch deck yako vizuri.
Pitch deck, eh? Kwa hiyo pitch deck unaandaa, una submit.
Yes, una submit, unaweka hizo details, log lines, synopsis, mood board, unataka mood gani, nini, unajaribu kusell hadithi yako, watu waone kwamba hii hadithi Kweli it is worth investing in.
Wow. Sijui umeelewa. Yaani watu wasije wakafikiria una mtaalamu, sijui umeenda wapi kwa huko Unguja wapi.
Yeah.
Watu inabidi waelewe process. Yaani ni kwamba unafanya application kwa ajili ya idea yako na una pitch idea, okay?
Mm.
Alafu
Idea ikapata nafasi, ndo unaambiwa congratulations. Well, nilifurahi sana, nilipanic kwa sababu sijawahi kuwa katika role ya producer. Mara nyingi nimefanya script writing.
wow.
Kwa sasa hapo ndo unaanza kuwaza, okay, script yangu iko sawa, hadithi yangu inahadithika au tu nimeweka tu scene ili mradi tu watu waone kitu kinaendelea.
Mm.
Kwa hiyo hapo ndo kitu cha kwanza itabidi, yani ni vyema uwe na director, umjue director wako, kwa sababu pia script sio kwamba tu script writer anajibamba, director pia anaangalia hiki kitu kinaleta maana au tu tunaweka kwa sababu ni kinafurahisha.
Yeah.
Mm.
Kwa nilifanya script writing na director, tukachambua hii scene tubadilishe hii nini. Nakumbuka kuna kipindi nililia kwa sababu yani unaandika, unajaribu kufikia ile iwe feature film, hiyo 1 hour, ni Christmas, wenzako wanafurahi, lakini kwa nini ufurahi?
Wow.
Unafurahi nini na kuna kazi na kusubiri?
Wow, wow.
Mm.
Wow.
Tukamaliza script yetu vizuri. Kwa process inayofuata ni ujue department leads wako, kina Kenny, cinematographer, uwajue watu wanaofanya wenye watafanya production design, waipitie script, wajue vision gani inakuja, au watu inabidi wakae pamoja.
Mm.
Kenny anakuambia kuna vitu huwezi ukaweka tu mbele ya kamera, vinaharibu, lazima vitu vicommunicate.
Mm.
Tukaenda location scouting, tafuta location, kujua hii location inafaa nini.
Ilichukua muda gani ku produce hii filamu?
Tuseme kazi nzima ilianza tuseme Novemba, kuanzia process ya uandishi Novemba mpaka February, actually mpaka March, tukiweka hadi color grading na editing mpaka mwanzo wa March ndo filamu ikakamilika.
Wow. Kwa hiyo kama miezi mitatu minne hivi.
Mm.
I say. Usione vinaelea.
Vimeundwa.
Maana tunaviona vinaelea elea tu.
Vinaelea, yani ni ka process.
Ehe. Kwenye upande wa technical labda nije kwa Kenny hapa. Wewe umesema umekuwa cinematographer, umekuwa colorist. Hebu nipe process from a technical perspective. Yani ile kwa mtu ambaye alikuwa nyuma ya kamera, experience yako ilikuwaje? Kuna vitu gani ambavyo mnatakiwa mzingatie kuanzia ile sehemu ambapo wewe umeletwa kwenye filamu, bwana tuna filamu hii, alafu
Okay, so mimi producer akinipigia simu mara ya kwanza nitamuuliza director ni nani. Kwanza nijue vision ya director ni nini kabla sija confirm kazi na producer nitafanya. So Dodo alivyoniambia kwamba anafanya kazi na director, director alikuwa ameshafanya kazi kwenye movie nyingine mbili.
okay.
Yes, na the good thing is filamu ya mwisho nafanya naye Dodo ndo alikuwa ameandika pia.
Wow.
Yeah, hiyo ambayo ilifanyika Mombasa.
Aha.
So najua style ya director, najua style ya Dodo anapenda nini. So ilikuwa tu ni kumatchisha anachopenda director na anachopenda Dodo. Umeona? So nilivyo kwanza nilivyoambiwa movie inafanyika kijijini, najua Dodo anapenda brown color. Movie zake nyingi anazoangalia ni za brown chocolate.
Tumeshakujua sasa brown color.
Yeah.
Hata colorist atatuelezea vizuri brown color ina maana gani.
Yes. Yeah, so ilikuwa nafanya kazi kama artist lakini pia na secure kazi kwa producer, nifanye kitu ambacho producer wangu anakipenda.
Ah.
Shaona. So nilipopata call nikamwambia okay.
Umeona?
Baada ya kusikia vision ya director, director ananiambia anataka story ya mapenzi ambayo inatokea kijijini. Sio story ya maisha ya kijijini, ni story ambayo ina happen kijijini.
Okay.
So ilikuwa mimi ni kufanya kijiji kionekane kizuri kwenye TV. Mtu afiri naweza nikaenda kijijini hata sasa hivi na nikaenjoy.
Okay.
Isiwe yale maisha ya movie unaona za zamani. Movie ya kijijini ya kijijini, hata ufeel kwenda pale. Lakini ilikuwa hii ni story ambayo mtu yoyote anaweza kaangalia, hata ambaye yuko sehemu gani anaweza kaangalia.
Mlishuti wapi? Location?
Kigamboni na Mbezi wapi?
Wacha.
Imara.
Ni Kimara ile.
Na Kimara.
Yes.
Na mkatengeneza ikafanana kama kijijini kabisa.
Na tuseme na Sinza.
Naweza.
Na Sinza.
Lakini
Nasinza.
Sinza kijijini, sio tena Sinza kijiweni, Sinza kijijini.
hiyo tunajua wenyewe. Umeona? So ilikuwa ni lazima niongee na production design kwa sababu yeye ndo ana cover hiyo department ya production design, masuala ya set design, location mnazotumia kama ni mapazia, color za hivyo vitu, prop wanazoweka.
Okay.
The same kwa watu wa wardrobe wanawavalisha nini. Kijijini kuna nature ya majani ni ya kijani and then udongo ni brown ama tuseme orange. But story inabidi director anakuambia nataka story yangu iwe colorful. Umeona? So kumatch cast wengi ni weusi, Huyu Agatha sisemi, sazungumzii vibaya, nazungumzia uhalisia uliokuwepo.
Jamani, jamani, jamani. Mnamuonea Jessica, jamani, jamani.
So Jess ni mweupe, imagine iko ana light skin.
Kusema tu ule ukweli.
Partners wake wengi sio light skin.
Okay.
Na lazima wote wa shine kwa sababu unakuta scene nyingi zina lazima kuna mtu mwingine pia ana support. Kwa kila mtu lazima umpe uhai wake kwenye scene.
Okay.
So kumatch hizo color za kijijini, kuna green, kuna orange, yes, black, ilikuwa ni tricky. Yaani kupata hiyo look ambayo mtu afeel ni current story.
Okay.
Ni kweli story ipo imetokea. Yaani macho yako yaamini kwamba ile uangalie movie.
Mliwezaje kutengeneza yani picha ya kwamba mpo kijijini alafu mpo Kigamboni?
Kijijini.
Maana kuna wengine niseme kuna wengine wanawaza kama ninafanya filamu ya kijijini kweli tubebe vitu vyetu twende wapi?
Yeah. Kijijini. So tulishoot kwenye maeneo ambayo ni ya kijiji, lakini production design na timu yake, watu wa art, watu wa set, so walikuwa wanaviongezea, wanavipa ile taste ya usanii niseme.
Okay.
Umeona? Yes, ndio maana ukiangalia room ya Agatha imekuwa decorated, una feel life ipo pale. So mimi ilikuwa mawasiliano mengi nitaongea na huyo production design, okay, tunafanya hiki scene na hiki. Atanipa idea hapa, naona nikuongezee hiki, frame yako itakuwa nzuri. So kama kuna kitu mimi naona kina miss, nitamwambia na kwenye frame yangu nadhani hapa ukiniongezea picha, hapa ukiniongezea mwiko, ita make sense zaidi. So tulikuwa tunataka picha tu na sound viweze kutell story.
Kwa kweli. Okay.
Ndio maana ukiangalia kuna muda unaona ng'ombe usiku hapo kwenye shot.
I say.
Yeah, utasikia kuna sauti umesikia.
Sijui hao ng'ombe producer uliwalipa pia ng'ombe nini?
Walisaini mikataba.
Yeah, utasikia kama ulivyokuwa unaangalia movie hapo utaona kuna sound umezisikia za mbuzi sijui. So ni maisha ambayo una feel kabisa upo kijijini.
Wapo kijijini.
Yeah. Niseme kwamba location peke yake ama waigizaji hawatoshi kukupa hiyo taswira ya story inakotokea. So lazima watu wa set, watu wa sound wafanye hiyo kitu.
Okay.
The way unaona Agatha alivyokuwa na behave akiwa huko kijijini, I mean Mary Rose sasa. Unahisi huyu dada ni sio wa mjini huyu. Lakini utamwona Agatha na kawigi na nini.
Sister du fulani hivi, eh?
Yeah, the same.
Hivi uliwezaje ku sijui nisemeje? Kubadilisha, yani the moment ambao unahitaji kuswitch Agatha kuja Mary Rose. Mary Rose ni wa kijijini, Agatha ni sister du wa mjini. Yani mentally ile ulikuwa unafanya fanya vipi ili uweze kubadilisha zile character?
Mentally it's not hard. Haikuwa ngumu mentally.
Yani kiakili ilikuwa rahisi sana?
Kiakili kwa rahisi. Process ya kubadilisha na wardrobe na makeup, hiyo ndio ilikuwa
Ilikuwa ngumu.
inachukua muda, unachoka, unasoma script unarudi tena hivyo.
Na kihisia, maana pia ukibadilisha uhusika kuna zile hisia za yule mhusika. Labda kiakili unaweza kusema kiakili naweza nikabadilisha sasa hivi najua kwamba mimi ni Agatha.
Mi ningependa kutoa pongezi kwanza kwa team kwa sababu script supervisor kabla hamjaingia kwenye scene yoyote lazima mpitie lines. Kwa hiyo nayo inakufanya unakuwa kwenye mood. Pia director anakuangalia, akiona mood yako haijarudi kwa hivi mtu ambaye anamhitaji, unaweza ukitaka time unapewa time, lakini mara nyingi ilikuwa ni kumbuka you are Agatha au kumbuka sasa hivi wewe ni Mary Rose, so you have to be in the mood. Kwa hiyo nikiwa hivyo nikijisahau au ikiwa hivyo ilikuwa rahisi kuwa teamwork, team effort ilikuwa nzuri, kwa hiyo haiku
Wow. Kwa hiyo ilikuwa wanaita team effort, yani teamwork. Mnafanya kazi kwa ushirikiano. Yeah, na director pia ana sehemu yake kubwa ambayo ndio maana anaitwa director, yani anatoa uongozi mkubwa.
kubwa sana.
Sasa na ile teamwork na collaboration, kwanza niulize, kulikuwa na scenes ambazo kidogo
Kuna scene moja
moja ile ambayo unasema sijui hapa, sijui baba na mama sijui wataiangalia hii scene.
specifically sijui alikuwa anawaza nini, lakini
Atatuambia.
atatuambia. Lakini pale kwa pale nilipata uoga pia. Yaani of course watu walikuwa hawajui kama, sijui kama walijua, lakini nilipata yani ile uoga wa kama he, mbona kama inatokea, mbona kama inatokea kweli.
Alikuwa na woga.
Ngoja, kitu gani kinatokea kweli? Kitu gani?
Maandalizi, yani characters walivaa husika wote na zile light, yani ilinipa feeling kama he, hii
Wote.
Mbona ni kama ya ukweli.
inanitisha kweli.
Ulijisikiaje kufanya vitu ambavyo labda vilikuwa kidogo private ambavyo sasa unatakiwa ufanye mbele ya watu? Kwa sababu pale kunakuwa kuna crew, watu wanakuangalia mimacho kina Kenny wanakuangalia na kamera hivi.
Uliwezaje wezaje?
Kuna sehemu ya ubongo wangu nilishut kidogo. Nilifanya kama nifanye ndo, yani hamna mtu mwingine, mi ndo niko hapa na huyo mtu ambaye niko naye naigiza naye kwa wakati huu ndo niko naye.
Wow.
Kwa hiyo nilikaa pale mpaka niliposikia cut. Okay. Hi everyone.
Pale walitakiwa waseme take two.
Eh?
Ulifanya tu kwa take one.
Alifanya take.
Ulifanya take moja tu.
Yeah.
Hivi ya, aya nilifanya, yeah, nilifanya
Mara
Mara mbili.
mara mbili.
mbili.
Hiyo scene ambayo ilikuwa kidogo ni intimate,
Yeah.
Yeah, ilikuwa yes.
ambayo inakuwa romantic kidogo.
Yes.
Wow.
Ambayo ilikuwa yes.
Okay, hongera sana lakini kwa sababu kwa mtu ambaye ni mara yake ya kwanza kuweza kwanza kuvaa ule husika, umecheza character mbili na tena character zote umezicheza vizuri sana. Na pia kufanya scenes ambazo kidogo zinatakiwa zilete uhalisia wa story, ambayo story ilikuwa ni romantic.
Asante sana.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba ni pongezi kwako wewe Jesse kwa kama actress.
Asante sana.
Nadhani it's a career path ambayo uiangalie vizuri.
Naizingatia.
Utaizingatia.
Nitahuzunika nikisikia hajazingatia.
Kweli eh?
Au ulikuwa na mpango wa kutokuzingatia?
Nitaizingatia. Naizingatia.
Madam Producer, labda niingie pia kwenye upande wako mwingine wa kuwa script writer. Maana hii story uliandika wewe mwenyewe. Ulisema kwamba ulivyoiandika story mara ya kwanza, ulisubmit kwenye graduation iwe ndo story yako ya kumalizia shule. Ni kitu gani ambacho kilikuinspire kusisimua? Nikisemaga kusisimua watu ni kama hawanielewi, lakini inaeleweka.
Inaeleweka.
Yeah. Nini kilikusisimua?
So mwanzo wa hadithi au the genesis. Tulikuwa na kipindi darasani, mwalimu wetu mmoja akatuonyesha filamu yake. Hey, nimesahau jina, ila mwalimu wetu alikuwa anaitwa Tunde Kilani. So akatuonyesha movie yake na ilikuwa na mambo ya sherehe ya shuka. Unakutana na huyo husband to be wako, wana prove kama wewe ni virgin, wewe ni bikra.
Mika.
Okay.
Niliona hao wamama wametoka, wameshika shuka, wanashangilia kwamba lelelelele, jamani mwenzetu ni virgin, mwanetu ni virgin na tuna sherehe. Kwa hiyo nikaona wow, kwa hiyo hizi idea mbili ukiwaza ukaweka ka mystery fulani, ukaongeza na ka story fulani, ni hadithi nzuri ya kuhadithia.
Wow.
Yeah.
Kwa hiyo ile kwamba ukachukua ile tamaduni zetu walivyokuwaga wanafanya. Je, ingetokea kuna mapacha wawili na kwenye hizi tamaduni tunasema wanasema ni nini? Sherehe ya shuka, kwamba tunaangalia kama huyu mwanamke ambaye anatakiwa aolewe kweli ni bikra.
Yes.
Sijui kwa maisha yetu ya leo ingekuwaje, lakini nimependa kwamba umevutia story ya zamani ukaileta katika uhalisia wa leo. Unaona kwamba kuna umuhimu ya hizi tamaduni au?
Ndio pale tunarudi why tell this story.
Yes.
Well, mimi ni unajaribu tu, unajua perspectives zinatofautiana. Mwingine anaona kuna umuhimu, mwingine anaona hakuna umuhimu. Watu wameshasoma, mambo mengi wamepitia, mawazo yanabadilika. Kwa hiyo mimi kama mimi ninachojaribu kufanya ni kuwapa audience maswali wajijibu wenyewe. Sitaki kuweka ile idea kwamba iwe hivi, wewe unavyoona kama wewe unalichukuliaje, kuliko ile kumpa mtu idea ni hivi. Chukua nafasi yako, hebu waza inakuwaje hivyo.
Okay. Wow. Kenny, wewe story ulichukuliaje?
Naam.
Wewe kama cinematographer.
Kwanza mimi ni shabiki namba moja wa hii story.
Wow.
Yeah, nilipenda story kwa sababu kuna story nyingi za mapacha. Lakini hii nadhani ni story ya kwanza naiona ya mapacha, lakini haihusu mapacha, inamhusu mtu mmoja, pacha mmoja. Huyo mwingine tunamkuta tu huko mbele. Na pia hiyo twisting kutoka nilikuwa nampenda Agatha, baadaye nikaona Agatha anazingua. Melrose, ushaona?
Wewe, wewe,
So
Kumbe.
wewe.
imagine nilikuwa naona wana switch, lakini ikipita part ya Agatha simuelewi Agatha.
Kenny, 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 wewe.
Kali nimeweza kufikiri kumpenda Melrose.
Sasa imagine wewe ndio
Yeah.
Sadaka hisia.
yule kijana sasa.
Imagine. So nilichojifunza kuweka kwenye maisha ya leo. Kwa sababu ukiangalia filamu yenyewe imejibu kwamba okay, kuna umuhimu wa kufuata hizo mila, lakini kuna sehemu pia umeona Kili hapa alikuwa anamwambia Agatha alimuuliza Kili, Kili akamwambia kwamba ndio maana nimekuja kuoa kijijini kwa sababu nafuata hizi mila na desturi.
Okay.
Ila haimaanishi kwamba kwa sababu Agatha hakuwa na hiyo, hakuwa yeye ni bikra kwamba hafai kuwa mwanamke. Imejaribu kukupa engo nyingi ambazo wewe utafakari kwenye maisha sasa hivi unaamua kufuata upande gani. So Personally mimi kama yani apart from kufanya kazi nilikuwa nimependa hiyo story ilivyo, flow yake jinsi ilivyo, yani ni kijijini lakini hata mtu wa mjini anaweza akapenda maisha hivyo. So nikataka ile story nilivyoiona, wow, hata kwenye screen maisha ya kijijini mtu aone
Wow. Yaani ulete ule uhai kwenye ile story ambayo ulipenda.
kwenye ile story.
I say.
Na my favorite scene kwenye hii ni ile scene ya 1990s ya miaka ya 90 mapacha wakizaliwa, because nilikuwa natamani movie nyingi tumeona ikifika flashback wanatokea black and white. So mimi hiyo kitu nilikuwa sikipendi sana toka nikiwa mtoto. Kwa hiyo natamani kama tunafanya scene ya zamani tuweke element ambazo mtu mwenyewe apart from kuwa black and white aone kwamba hapa nilikuwa ni zamani.
Na wale watoto walivyokuwa wanazaliwa mkaleta watoto kweli mapacha?
Si ni watoto wale umeona. Sasa alikuwa analia kabisa.
Wamelia jamani, hujasikia?
Wamelia
Mapacha?
Tena tulikuwa tunaona huruma ule moshi moshi unaweza ukawaumiza
na mwanga
Nyie,
kifua.
macho.
nyie, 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 nyie. Kuna vitu kina Kenny walikuwa wanafanya behind the scenes hawa. Ila ni akili.
No, production design walifanya kazi yao vizuri.
Yeah.
Yeah, tusingeweza kuchukua watoto real usiku sababu ile scene imeshutiwa usiku moshi, ila walifanya kazi yao vizuri. So napenda ile scene kwa sababu ukiangalia tu kwenye movie unaiona ni ya zamani lakini ina life, iko cinematic. Unaona kuna mwezi usiku, kuna hizo koroboi. Doreen amecheza ile scene kama huyo Bibi Mariam kijana wa miaka 90 kabisa, unaona kadada ka watu ni kazamani, unajua.
Wow. Kamezaa. Hey.
Yeah, so nilipenda
Mliwezaje kuleta ile uhalisia wa kwamba wanaona kabisa huu ni muda ambao ni wa zamani?
ni wa zamani. So production design walifanya vitu vyao, nyumba hizo zilikuwa ni zamani, mapazia, vitenge vitenge, koroboi hizo. So tayari set ilikuwa ni ya zamani. So nilipokaa na gafa wangu mtu wa kuset light, tukatengeneza hiyo test, nyumba za zamani zilikuwa zinaonekana vipi ndani. So mimi nakumbuka nilikuwa nikienda kwa bibi yangu utapata mwanga wa koroboi ama mwezi kama kuna mwezi. So tukajitahidi kuiweka hiyo, lakini still on color lazima uweze kufanya mtu afeel hii ni zamani. So kuna vitu vikafanyika hapo, ile scene ukiangalia ni ya zamani, lakini still kwa tunaweza kuirudisha ikaonekana ni current.
Jessica, kati ya labda ni swali la kizushi sijui. We character yupi ulimpenda kati ya Agatha na Rose kabla tujaenda kwenye mapumziko tena? Character ambao ulimuelewa yani kati ya Agatha na Rose, wote ni mapacha, wote umewacheza wewe.
Mi nawapenda wote.
Ah, mna bwana.
Ila nawapenda wote, lakini kitu ambacho mimi naweza nikachukua katika hawa character wawili, Agatha alikuwa anajua anataka nini na anajua yani yuko tayari afanye anavyotakiwa kufanya apate. Japokuwa ndio alitumia njia ambazo labda hazikuwa nzuri sana, lakini passion aliyokuwa nayo kuanzia kutaka kujua mali zake zinaenda vipi, japokuwa hayupo, anaonekana ni mchapakazi, anaonekana anajiamini, na pia anaonekana anajua yani kwamba mimi nataka hiki.
Alikuwa anajielewa, anajitambua.
Yani anaelewa anachokitaka. Sema mazingira yake labda ndo alikuwa haruhusu yeye kupata kitu anachokitaka.
Okay.
Na Mary Rose nampenda.
Filamu mpya kabisa mtaani. Tumeongea mengi kuhusu filamu. Kwa kweli mimi nimewafurahia. Ni vijana mnapambana, mnaonyesha kwamba mna nia, mna ndoto. Labda tu kwa kumalizia kipindi chetu kizuri, niwaulize maswali ya vijana wenzenu ambao wako wana ndoto ya vitu kama hivi. Labda ningeanza kwanza na Kenneth.
Yes.
Ulikuwa umewaza kuwa cinematographer au ni kwa nini wewe uliingia kwenye hii tasnia ya filamu?
Okay. Mimi baba yangu alikuwa ni mpiga picha zamani huko.
Wow.
So nimekuwa kwenye hiyo familia ambayo inafanya mambo ya art, music, picha picha. Mpaka nilipomaliza O level nikajiunga na DIT. So nilisoma multimedia and film technology.
Wow.
Hiyo multimedia ni engineering. So vitu kama kamera tulikuwa tunafundishwa jinsi ya kuifungua mpaka kuitumia.
Kwa hiyo umezaliwa ukiwa unapiga picha wewe? Yaani wewe umezaliwa ukiwa unapiga picha?
Nimetoka familia ya hivyo. So nilijikuta nimeinvest sana kwenye technology ya picha na sound.
Okay.
Yeah. So nilianza kusoma cinematography kipindi ambacho nataka kudirect vitu vyangu, afu naona picha ambazo watu wanapiga sizivuti, yani si feel hizo image. So nikaachana mambo ya directing, nikaanza kusoma cinematography.
Umesema umesomea wapi?
DIT.
DIT. Kwa hiyo umeenda kabisa umefanya kosi ya nini?
Yeah, nilifanya engineering ya Multimedia and Film Technology.
Wow. Kwa hiyo wewe kuanzia tuseme mwanzo unaingia chuo unajua kitu ambacho unataka kukifanya na ukaenda ukapata zile skills.
Yeah. Yeah. By the way, hata O level pia nilifanya movie.
Wow.
So nilikuwa nasoma art toka niko nursery, nimesoma dance and music.
Nursery.
Yeah. So like, nikaa na grow up kwenye hizo family zenye
Ngoja, ngoja, ngoja. Nursery gani umesoma?
Inaitwa St. Anton, iko Dodoma huko.
Dodoma. Na walikuwa wana Ah, okay.
Ni shule ya Roman.
Na walikuwa wanafanya madarasa ya nini?
Kunafundishwa kudansi.
Dancing.
Ilikuwa ina nursery, so mnafundishwa dancing. Ile muda break time, mkishasoma ile asubuhi mmekunywa uji watoto wadogo, unajua.
Wacha.
So ile mchana kabla mjaondoka mtakuwa kama 2 hours. So mtakuwa mna sali moja la isa dancing au music. Huo muda mwingine mnaenda kucheza kwenye hizo music.
Wow. Wow. Unaona umuhimu wa kuwekeza kwa watoto na ndoto zao.
Yeah.
Kwa hiyo wewe tangia upo nursery school unafanya arts na ulikuwa umeshajitambua au ulikuwa unafanya tu?
Yeah. No, nilikuwa sijajua kama nitakuwa hata cinematographer ama director. So nilikuwa nafanya art because napenda music.
Okay.
Yes, na nilikuwa najua nitakuja kuwa rapper. Imagine.
Tunakuona umevaa durag, unaelekea elekea. Ehe, kwa hiyo hiyo ndoto yani ikaishia wapi au ukawezaje kufika mpaka ukasettle kwenye filamu?
Naelekea eh? Oh, kwa cinematography. So nilipojoin hiyo MultiChoice Talent Factory program, nikutana na Doreen, yule AD alini, sababu mimi nilijua nilikuwa nataka nijifunze technical sound na picha na directing in business way, yani kujua biashara ya film kwa director, inabidi direct vipi vitu vyangu viwe biashara.
Okay.
So nikashauriwa kwenye hizi filamu zetu ni concentrate na cinematography. So nikaona ni sawa because nilikuwa nisha direct music video zaidi ya 50 na experience ya kudirect vitu vikaonekana. So nikaona cinematography ni kitu kingine cha mimi kujifunza kufanya kazi under vision ya director mwingine.
Wow. Wow.
So na pia nimelearn a lot kwa sababu kila director ana style yake.
Wow. I say hicho ni kitu kikubwa kwa sababu watu wengi wanapenda zile kofia kubwa kubwa, yani mimi ndio director.
Yeah.
Uliwezaje kujishusha ukasema hapana, mimi ngoja niingie more technical hapa ndo naweza kutoboa na kufanya vizuri, tayari nina experience fulani, nina skills fulani, ngoja mwingine direct, mimi nimsikilize.
Yes. Nasoma na enjoy.
Uliwezaje kuwa na mawazo chanya kama haya?
Nilishauriwa pia niseme, kwa sababu pia lazima mimi napenda kusikiza ushauri wa mtu kama una make sense.
Okay. Mentors. Aha.
So right now apart from my directing style, najua Dodo anapenda picha za brown, why brown, na hata uandishi wake nimeuona hivyo kwenye hii movie.
Okay. Dodo, utatuelezea kwa nini unapenda picha za brown?
Lakini na movie nyingine alifanya hiyo iko very colorful. Tena mimi na style ya kushoot hiyo movie ilibadilika hata style yangu kwa sababu ilikuwa ni movie ya Kimombasa unajua.
Okay.
So I have to make vitu fulani vya kung'ang'aa njano njano is yes, red zilikuwa ziko nyingi nyingi, movie ilikuwa iko colorful.
Kama hizi. Wow, amazing.
Yeah, so ni vizuri kama artist ujifunze kutumia mawazo ya mtu mwingine, yaelewe hata kama yeye kuna sehemu hajafika, wewe yaelewe tu, afu ya present, unajua wewe utayawasilisha vipi.
Uweze ku yeah. Sio lazima kila saa una push tu wewe unachokitaka, wewe unachokiwaza. Ni muhimu sana pia kuweza kushaurika jamani.
Yeah.
Ni wazo zuri sana, mimi nimelipenda. Dodo, kwa nini unapenda brown film?
Yaani nikiziona nakuwa tu wow.
Au
Yaani nasikia raha.
kwanza brown film ndo mimi mwenyewe sijaelewa.
Yaani nahisi huyu colorist anaweza kuexplain vizuri. Yaani mimi nikiiona ndo naijua hii ni wow.
Ni brown film. Maana yake yani ni zile filamu za zamani zamani au
No, ni rangi ambayo unakuta ushaona filamu ambazo nyingi main cast ni weusi ama hawana light skin. Kuna zile color ya brown inakuwa kama chocolate. Ile film inakuwa kama ina chocolate fulani. Kuna ambazo unazionaga zinakuwa labda zina greenish, zinakuwa zina kama ukijani. Kuna ambazo zinakuwa ziko warm.
Ah, okay.
Kuna ambazo zinakuwa ziko kama sci-fi, unakuta iko ina blue nyingi.
Ah, okay.
Ehe, ama ukiangalia wa Filipino wao zimejaa light, kuna orange unaiona iko na white, iko bright.
Kwa hiyo
So huyu anapenda ile
sawa, kwa hiyo ni Black Lives Matter wanasema.
Yaani ndio maana hata hii The Midnight Bride nilipenda sana set ya room ya Agatha kwa sababu yani ile ukuta imetengenezwa na matope fulani,
Agatha. Chocolate.
Brown
Yeah.
ile art, yani unasikia raha.
matope. Doreen ni mtu wapi?
Hii ni Unyakyusa.
Ngonile.
Ugonile.
Ndaga fijo.
Mambo ya tununu.
Wanyakyusa wamekusikia. Ehe, kwa hiyo labda kwa kumalizia tu Doreen kwamba one, watu vijana wengi wanakuangalia. Wewe ni mwanamke. Unaona fursa gani kwa kuwa mwanamke kwenye hii industry ya filamu Tanzania? Where do you see yourself going? Yani miaka ambayo inakuja, wewe unajiona wapi kama producer mwanamke ambao ndo kwanza umejitambulisha kwenye tasnia tena kwa fujo?
Wow. Okay. Cool. Maono.
No.
Kweli naona nafika mbali kusema kweli, kwa sababu sikujua kama nitaenjoy kuwa producer. Lakini ile kazi yani una enjoy, na enjoy tu kuifanya, unaelewa eh? Ikiwa ni project yangu ya kwanza, challenges zipo. Unahisi Mungu wangu nakata tamaa, lakini unaendelea kwenda.
Hapo hapo kwenye challenges. Kuna labda unaweza kuniambia challenge meja moja kubwa kabla hatujaendelea? Umesema huko mbeleni kuna vitu vingi.
Jamani, sini za mtoni. Nilikuwa nawaonea huruma jamani timu yangu. Nilikuwa najiuliza, nilikuwa nawaza nini nilipokuwa naandika. Kuna watu wanadumbukia kwenye maji. Huyu aliingia na maji kwenye kamera, na kamera. Huyu aliogelea. Na anaogelea nashangaa, anaogelea. Kwa hiyo nilikuwa nawaza ni baridi, yani niliumia lakini pia nilifurahi.
Wow. Okay.
Pole.
Endelea.
Ehe. Kwa hiyo naona ni opportunity ipo. Watu wengi wanakimbilia sana kuwa madirector, wanakimbilia sana vitu ambavyo sijui wenyewe wanaonaje, lakini producing ni raha, ni fun na inahitaji discipline nzuri. Kwa hiyo naona itanisaidia pia hata mimi kwenye maisha yangu kwenye hilo swala la discipline. Yeah.
Wow.
Naweza nikasema hivyo.
Executive producer, tumekusoma. Jesse, tukiwa tukimalizia, ujumbe gani ambao unaweza kuambia vijana wenzako?
Okay.
Wewe ni mara ya kwanza umefanya acting na ni kitu ambacho unaweza kuona ni career unaweza kuifanya, na pia tupe inspiration kama vijana.
Mimi ningependa kusema uthubutu, kwa sababu vitu vipya vinatisha. Naamini kwenye kila kitu, kitu ambacho kipya kinatisha. Na vijana wengi au watu wengi, hata kama sio vijana, ni mara nyingi hatufikii ndoto zetu, au ni mara nyingi tunaishi maisha ambayo hatufurahii tunachokifanya kwa sababu tunaogopa kuthubutu, yani kujaribu, risk taking, yani kujitoa afu tuone mwisho wake utakuwaje.
Wow. Yani tupe ile ladha ya yani dakika tu tumemaliza, lakini yani tupe scene fulani moja hivi. Tumesema vijana wathubutu. Ya? Sasa waonyeshe vijana kwamba wanaingiaje kwenye ule husika na kuweza tupe scene moja ya Agatha, Rosemary, yote tu.
Audition. Basi karibuni kwenye kipindi chetu leo. Tupo na dada tupo na dada Bahati na mimi kama mtangazaji wenu leo nimefurahi sana. Tupo hapa TBC2. Dada Doreen, karibu sana.
Asante sana.
Tumefurahi sana kuwa na wewe.
Shukrani.
Kazi yako ni nzuri sana.
Agatha anataka kuiba kazi yangu. Nipe Rosemary. Namuomba
Msikia Rosemary, Agatha anaiba.
namuomba Rosemary.
Agatha anaimba.
Agatha ana kiherehere.
Nimeigiza kama
Haiwezekani.
imebidi niigize kutokana na mazingira yanayokuwepo.
Anakuigiza kazi yako.
Wewe tupe Rosemary huko huko kijijini.
Kumbuka tulivyoambiwa character, mazingira yake yanachangia sana yeye kufanya kazi yake vizuri. Kwa mimi nimeona tu mazingira yangu haya, si ndio?
Yanafaa.
Ni kazi kweli.
Wow, wow, very nice. Jamani, asanteni sana. Hongereni sana kwa kazi nzuri, kazi kubwa.
Asante.
Kwa kweli I look forward, yani naona mbele kuna nani, kuna mafanikio makubwa sana. And I wish you all the best. Nimependa sana filamu yenu.
Asante sana.
Karibuni tena. Wow, hapa ni TBC2 Ujanjani HQ. Kama unavyoona tupo na wajanja. Kwa hiyo endelea kuangalia TBC2. Upo na mimi Bahati Joyce aka Queen B kwenye tathmini ya burudani. Leo tumechambua filamu inaitwa Midnight Bride ambayo ni filamu mpya kabisa. Kwa hiyo kama hauna DSTV sijui nitakusaidiaje, lakini hii filamu ipo kwenye DSTV, unaweza kuiangalia kama una multi choice unaangalia kwenye TV vizuri sana, na pia na imani kabisa itakuwa inaonekana kwenye festivals tofauti tofauti. Ndo kazi ambayo tunafanya hapa kwenye tathmini ya burudani. Tunaangalia kwa kina zaidi filamu za Tanzania, yani Tanzanian film au bongo movie ambazo kwa kweli zinafanya vizuri, lakini vile vile tunaweza kujifunza, na ndio maana tunawaleta wadau mbalimbali kuweza kuchambua na kujivunia. Wanasema yani ujivunie ya kwako, au sio? Endelea kuangalia TBC2, unaweza kutufuatilia kwenye ving'amuzi 446 kwenye Dish, 102 kwenye Star Times na Channel 10, yani namba 10 kwenye Continental.